Mara baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kumalizika na klabu ya Simba kupoteza kwa goli moja dhidi ya watani zake, kuna clip moja ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha shabiki mmoja wa klabu ya Simba akimzuia mzee AZIM DEWJI kuzungumza na waandishi wa habari, akimwambia kwamba atoke kuzungumza na waandishi wa habari, asizungumze nao chochote kile, na akifanya hivyo akampa vitisho fulani hivi. So niko naye hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu.
Azimu, usiongee chochote, kaa kimya. Tunakuomba wanachama wako, usiongee chochote. Haya, ondoka na simu yako pembeni. Usiongee chochote Azimu. Azimu, usiongee chochote kueleza kwenye mitandao ama zako ama zetu. Usiongee chochote Azimu. Tunakwambia shida wanachama wa Simba. Azimu, oleko uongee, usiongee chochote.
Kwani unani? Bwana, huyu ni mshabiki wa klabu ya Simba, bila shaka anampa vitisho mzee AZIM DEWJI kwamba asiongee chochote. Hii ni nafikiri sio sawa sana kuona mtu na mwanachama wa kariba ya AZIM DEWJI kutishwa kwamba asiongee chochote.
Habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Kwema bwana. Umeshapita. Mchezo umeshapita. Tumeshampata ushindi bwana.
Kuna kauli ambayo aliitoa Mangungu baada ya mechi, akasema kwamba waamuzi walikubaliana na waamuzi watoke nje, lakini wamefanya yale yale kuleta waamuzi wa ndani na vitu kama hivyo. Unazungumziaje?
Swala hilo ni la viongozi na shirikisho la mpira. Sasa kama Mangungu mwenyekiti amezungumza hivi na lilikuwepo hilo, basi TFF ndio kwenye bodi ya ligi ndio wamekiuka kanuni. Lakini kwa utaratibu kama walipatana hivyo sawa sawa. Yeye amezungumza kama ni mwenyekiti. Sasa sisi wanapenzi wanachama tutazungumza kitu gani?
Lakini goli uliona lile la Pacome ambaye alifunga lile.
Goli la Pacome sisi tumelikubali, lakini kwenye kutazama mpira wenye mapenzi ya hoya ndio watasema goli, lakini wasioamini kwamba lile goli, lakini lilikuwa ni offside, sio goli la halali. Lakini kwa sababu matokeo yameshapita, sisi hatuna haja ya kupiga makelele. Kwanza focus yetu kubwa sasa hivi iko kwenye mashindano ya kimataifa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, taarifa tulikuwa nazo, timu imefika salama. Tunaombea dua, tucheze mchezo wa kule, waje nyumbani, tucheze mechi, maisha yaendelee.
Mara sita mfululizo mnapoteza dhidi ya watani zenu. Hii imekaaje kwenu?
Kupoteza mara sita sio sababu. Sababu unaweza kupoteza mara sita kwa kufosiwa, sio kimchezo.
Ndio.
Kwa sasa hivi unataka uniambia ligi ya Tanzania bora kwa utano, bora ubora wake umeshashuka katika hadhi, kwa sababu haki hazitumiki kwa waamuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu waamuzi wetu wanatumika kabisa upande mmoja, yani kwa maelekezo kwamba hapa lazima kufanyike hivi, ifanyike hivi. Sasa sisi kama Simba wengine tumeshakubali matokeo yamekwisha. Ndio maana nimezungumza kwamba sisi tunakwenda katika mechi za kimataifa na tutarudi kucheza mechi za ligi.
Ndio. Kuna video moja imeonekana sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya mechi kumalizika, ukimkataza mzee AZIM DEWJI kuzungumza na waandishi wa habari, mpaka unamtishia kwamba tukikuona kwenye mitandao ya kijamii utawakoma wanachama wako. Hii imekaaje mzee, na kwa nini ulifanya vile?
AZIM DEWJI ni mtu mkubwa sana. Ni mkurugenzi wa bodi ya ligi ya klabu ya Simba. Na mimi yule ni mzee wangu. Nilichofanya vile ni kumwambia mzee usiongee na waandishi wa habari. Baadhi ya waandishi wa habari sio waadilifu. Wao wanakuja kuchukua tu maneno, umezungumza kitu gani na kitu gani. Na mimi nimemsira yule mzee wangu. Na kwa kufanya kitendo kile, baadaye simu yangu unaiona, alinipigia simu namba yake.
Okay.
Akaniambia ninashukuru sana kunitoa katika lile janga la kuongea na waandishi wa habari. Na amenishukuru na nimemtakia safari njema alikokwenda. Na alivyonipigia akaniambia kwamba siku nitarudi kwenye safari yetu, safari ambayo nataka kuondoka, tuje tuonane tuongee.
Ndio.
Hamna kingine tena.
Kuna watu walijiuliza una cheo gani pale Simba kumzuia mtu kama AZIM DEWJI kuzungumza na waandishi wa habari?
Sasa mimi si mwanachama. Mimi mwanachama kadi yangu 1003. Mimi ni mwanachama wa Simba, naingia katika kikao vya halali vya klabu ya Simba. Sio mwanachama tu umeshiba ugali wa milimi unaburuka buruka ovyo. Mimi nina kadi ya wanachama, nenda katika leja ya klabu ya Simba.
Kuna watu walisema sio sahihi kufanya vile.
Sio sahihi. Sasa wao sio wanijui. Mimi nimeingia Simba kutoka miaka ya 90, sio kuingia leo. Unafikiri mimi nimeshiba ugali wa milimi? Nimeongea kama mwanachama, kiongozi wangu siongee na waandishi wa habari, ondoka. Haya ni matokeo yamekwisha. Tumemaliza kazi. Kuna jingine?
Sawa, kwa matokeo haya ambayo mmeyapata zaje msimu huu unauonaje kwa upande wa timu yenu na vitu kama hivyo?
Sasa ligi si ndio imeanza, ile ngao ya jamii. Ile ni ngao ya jamii. Kuna jingine tena? Ile ni ngao ya jamii, Yanga mshindi. Sawa. Sasa kuna ligi inaanza bantu bantu pointi pointi. Sasa kila mtu na mitaji yake alivyopanga katika utaratibu wake. Sasa kuna kingine tena zaidi hapo?
Lakini klabu yako unaionaje?
Sasa ndio usajili tumeufanya ule, ndio timu yetu.
Mara baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kumalizika na klabu ya Simba kupoteza kwa goli moja dhidi ya watani zake, kuna clip moja ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha shabiki mmoja wa klabu ya Simba akimzuia mzee AZIM DEWJI kuzungumza na waandishi wa habari, akimwambia kwamba atoke kuzungumza na waandishi wa habari, asizungumze nao chochote kile, na akifanya hivyo akampa vitisho fulani hivi. So niko naye hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu.
Azimu, usiongee chochote, kaa kimya. Tunakuomba wanachama wako, usiongee chochote. Haya, ondoka na simu yako pembeni. Usiongee chochote Azimu. Azimu, usiongee chochote kwenye mitandao ama zako ama zetu. Usiongee chochote Azimu. Tunakwambia shida wanachama wa Simba. Azimu, ole kwa uongee, usiongee chochote.
Kwani unani? Bwana, huyu ni mshabiki wa klabu ya Simba bila shaka anampa vitisho mzee AZIM DEWJI kwamba asiongee chochote. Hii ni nafikiri sio sawa sana kuona mtu na mwanachama wa kariba ya AZIM DEWJI kutishwa kwamba asiongee chochote.
Habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Kwema bwana. Umeshapita. Mchezo umeshapita. Umeshampata ushindi.
Kuna kauli ambayo aliitoa Mangungu baada ya mechi, akasema kwamba waamuzi walikubaliana na waamuzi watoke nje, lakini wamefanya yale yale kuleta waamuzi wa ndani na vitu kama hivyo. Unazungumziaje?
Swala hilo ni la viongozi na shirikisho la mpira. Sasa kama Mangungu mwenyekiti amezungumza hivyo na lilikuwepo hilo, basi TFF ndio kwenye bodi ya ligi ndio wamekiuka kanuni. Lakini kwa utaratibu kama walipatana hivyo sawa sawa. Yeye amezungumza kama ni mwenyekiti. Sasa sisi wanapenzi wanachama tutazungumza kitu gani?
Lakini goli uliona lile la Pacome ambaye alifunga.
Goli la Pacome sisi tumelikubali, lakini kwenye kutazama mpira wenye mapenzi ya hoya ndio watasema goli, lakini wasioamini kwamba lile goli, lakini lilikuwa ni offside, sio goli la halali. Lakini kwa sababu matokeo yameshapita, sisi hatuna haja ya kupiga makelele. Kwanza focus yetu kubwa sasa hivi iko kwenye mashindano ya kimataifa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, taarifa tulikuwa nazo, timu imefika salama. Tunaombea dua, tucheze mchezo wa kule, waje nyumbani, tucheze mechi, maisha yaendelee.
Mara sita mfululizo mnapoteza dhidi ya watani zenu. Hii imekaaje kwenu?
Kupoteza mara sita sio sababu. Sababu unaweza kupoteza mara sita kwa kufosiwa, sio kimchezo.
Ndio.
Kwa sasa hivi unataka uniambia ligi ya Tanzania bora kwa utano, bora ubora wake umeshashuka katika hadhi, kwa sababu haki hazitumiki kwa waamuzi.
Ndio.
Kwa sababu waamuzi wetu wanatumika kabisa kwa pande moja, yani kwa maelekezo kwamba hapa lazima kufanyike hivi, ifanyike hivi. Sasa sisi kama Simba wengine tumeshakubali matokeo yamekwisha. Ndio maana nimezungumza kwamba sisi tunakwenda katika mechi za kimataifa na tutarudi kucheza mechi za ligi.
Ndio. Kuna video moja imeonekana sana kwenye mitandao ya kijamii.